Oya wauni chobwe chobwe chobwe, wauni chobwedo, wauni chobwe chobwe chobwe, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni cho cho cho, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwe chobwe chobwe, wauni chobwedo, wauni chobwedo.
Fredrick Lugano Mwakalebela, habari ya muda huu?
Salama kabisa.
Nimekupigia nikasema ngoja niongee na mwenyekiti wa zamani wa wananchi Yanga. Kitu ambacho kimetokea kwa watani wenu wa jadi Simba. Kwa upande wako pengine umekipokeaje? Pointi 5 sasa hivi Yanga mko mbele kabisa na wao ndo wanaowaachia kwa makosa yenu wenyewe. Wewe kama mwenyekiti wa zamani wa Yanga, mwenyekiti msaidizi, kwa upande wako hilo unalionaje?
Kwanza niweze kuzungumza kwamba unajua katika mpira mara nyingi watu hawapendi kuona uhalisia. Na sasa uhalisia unapokuja kutokea yanakuwa tayari watu wameshaharibikiwa au watu wanakuwa wameshindwa kupata mafanikio. Kama utaangalia kuna wakati ilifikia klabu ya Young Africans kwamba ili Simba amalize viporo vyake alikuwa akishinda vyote anabakiza pointi moja ili aweze kumkaribia Young Africans, na watu walishangilia kweli kweli kwamba sasa Yanga anautema ubingwa mapema sana. Lakini tumekwenda na leo hii inaonekana kabisa kwamba mtani akimaliza viporo vyake basi atakuwa ameachwa pointi 5, kitu ambacho ni kwamba gap linazidi kuongezeka. Kwa hiyo yote ilikuwa ni fundisho kwamba wakati tunacheza mpira concentrate na mpira, kwa sababu wenzetu kwa maana ya kwamba ya mtani muda mwingi amekuwa ni kuandika barua, ni mambo ya kasi, mambo ya uraia na kuingilia hata shughuli za kiimmigration mpaka kuishtaki serikali kwamba imempa mtu uraia na hajapewa national team. Kwa nafikiri haya ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya wana lose concentration na hivyo kupelekea Yanga wenyewe kujikita zaidi kwenye concentration kutaka kuchukua ubingwa na kwamba kila mechi kwao ni finali. Kwa nasema kwamba Young Africans itazidi kuendelea kupambana. Naona timu inazidi kuimarika siku hadi siku, lakini watani wacheze mpira, waache mambo mengine ambayo yako nje ya mpira.
Ubingwa unauonaje sasa mara baada ya Simba kutema bungo dhidi ya TRA, kwa maana TRA wamechukua mapato pale Msimbazi. Unaona ubingwa kweli unapatikana kwa watani wa jadi?
Kwa sababu kwa kweli tuseme ukweli, katika mpira ukiangalia hili jambo ni kwamba mlimo ni mkubwa, kwa sababu inatakiwa mpaka hapo Yanga apoteze mechi 3, alafu Simba ashinde hizo mechi 3, alafu ndo tuangalie zimebakia mechi ngapi. Na kwa hiyo Yanga hii ambayo naifahamu mimi, ukiangalia kwenye clean sheet, hali kadhalika ukiangalia kwenye safu ya ulinzi na midfielders, ni vigumu kwa Yanga kupoteza mechi 3. Kwa hiyo bado Simba wana mtihani mkubwa, lakini naona kabisa kwamba Jangwani kunanukia kikombe tena.
Tena.
Ndiyo kiongozi.
Na namna ambavyo umezungumzia hapo kwamba Simba amepeleka barua TFF na vitu kama hivyo, unafikiri ndio vitu vimepelekea mpaka uwanjani mambo yanatokea, au ni uwezo tu wa TRA? Lakini TRA hao hao ndio ambao waliwagomea hata nyie kuchukua pointi 3 muhimu.
Yaani atakuwa ni mtu ambaye si mtu wa mpira atakayebezi TRA kwamba hizi draw draw na kushinda kwamba wanabahatisha. Ni timu nzuri, ni timu yenye ushindani, inaweza kukupa matokeo wakati wowote. Kwa mimi draw ya leo sijaishangaa sana, lakini imenifurahisha kwa sababu imetoa nafasi kwa klabu ya Young Africa. Kwa hiyo nasema tu kwamba TRA ni timu nzuri, lakini sambamba na haya ni kwamba Simba bado alikuwa na ndoto ya kwamba Yanga atanyang'anywa points yenye watachukua ubingwa. Ndio maana nafikiri pia na yenyewe ilikuwa inachangia kwenye kuzembea. Lakini bado wakaze buti, nafasi ya pili, ya tatu na ya nne bado zipo kimataifa.
Kwa hiyo unahisi pengine kwa upande wa Simba sasa waachane na mpira wa uwanjani, wakazie hapo hapo kwa upande wa kasi, huenda wakapata hizo pointi za mezani.
Hapana, hapana. Mimi nafikiri wacheze mpira ndio kitu cha msingi, kwa sababu klabu hii imesajiliwa kwenye Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo wa concentrate sana mpira zaidi. Kuna issues ambazo ni obvious, unajua kabisa kwamba hapa ni obvious issue ambazo hata kila Mtanzania anakuwa anakuunga mkono unapokuwa unapambana nao. Lakini kuna issues kabisa unajua kabisa huyu bwana anaenda kuwa loser. Kwa ukiona kama unakuwa loser na watu wanakushauri achana nao, piga mpira.
Kwa hiyo unawaambia wapige mpira, waachane mambo ya kasi kwa ujumla, na ambayo pengine inaweza kapa pointi, maanake umesema ubingwa kwa safari hii inawezekana wasiupate kabisa.
Wasipate
Ubingwa inawezekana wasiupate kutokana na matokeo ambayo wameyapata, kwa sababu ni gepu kubwa.
Sijalisema neno kabisa, sijalisema, ila nimesema tu kwamba Yanga inaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa ikachukua ubingwa.
Sasa kwa upande wao sasa wanaweza kaona njia rahisi ambazo zakapata ubingwa Ni kwa sababu wanaona kwenye kanuni inaweza kawasaidia wakapata pointi za muhimu pale kasi. Huoni kama pengine wakakazia huko, wakaanza kucheza tu madamu amecheza huko, lakini pointi baadaye Yanga wakanyang'anywa na maisha yakaendelea?
Hizo njia wanazozitumia ni zana za kale. Sisi sasa hivi tuko kwenye digital world. Kwa hiyo wenyewe kutoka kwenye zana za kale waje zana za chuma, zana za mawe, sijui za nini, mpaka kuja kwenye digital. Watu tumeshaondoka huko, tumekwenda kwenye AI, artificial intelligence. Huko ndo labda tutakutana nao, labda kama watakuwa wameruka baadhi ya viunzi. Yeah.
Yote katika yote, mchezo ulivyouona we binafsi, uliona Simba wana tatizo uwanjani au kuna vitu vingine ambavyo vyo kwa wachezaji?
Mechi kwa kweli ilikuwa nzuri hiyo kweli, kwa sababu timu zote mbili ndio kwa zimefunguka. Hakuna mtu ambaye alikuwa labda anataka kudefend zaidi, especially labda dakika za mwisho 15 za mwisho au 10 za mwisho ndio kidogo tulikuona kwamba hawa TRA kidogo wanarudi nyuma na kupoteza muda, lakini otherwise dakika zote karibia 75 zilikuwa ni za ushindani mkubwa na watu wote walikuwa wamefunguka. Ilikuwa ni game nzuri ambayo kila mtu aliyeona ameenjoy.
Imekukumbusha kitu gani? Maanake mlikutana na TRA na Yanga, TRA nao waligoma kutoa pointi tatu muhimu, mkagawana pointi moja moja hapo. Inakukumbusha kitu gani walichokifanya dhidi ya Simba?
Mimi kwa kweli mimi ninachokikumbuka katika mambo yote haya ya sare ya nini ya nini ya kudrop point, mimi sitaisahau mechi ya Mtibwa Sugar ambayo dakika ya mwisho kabisa tulipoteza pointi zetu tatu, tukaambulia pointi moja dakika ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho katika ligi hii mpaka sasa ndio kichwani kwangu.
Mbona TRA nao mlisare au umesahau?
Nakumbuka tulisare, lakini haikuwa ya maumivu kama ya Mtibwa.
Na pia haifanani na jinsi ambavyo Simba ameumia, kwa sababu nyie pia ametoka kushinda dhidi ya Pamba ambao itoka sare na Simba.
Sasa saizi mtaani wanasema sisi tulicheza na Abdalla na Dula. Sasa kila Yanga anapocheza lazima kunakuwa kuna neno linasema mara bahasha, mara sijui GSM wanaharibu mpira, mara si hivi visingizio tunavyosema ndio kila siku kwamba tucheze mpira, tuache visingizio, tucheze mpira.
Basi nikushukuru sana Mwakalebela kwa kuungana nasi kupitia Like Media.
Asante sana ndugu Lugano Israel.
Asante sana. Naam, ni mwenyekiti wa zamani wa wananchi Yanga, Mwakalebela ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea, na ameweza kuzungumza jinsi ambavyo mambo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwa mtazamo wake, anaona kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri. Simba itabidi wawekeze zaidi kwenye swala zima la uwanjani na waache safari ya kwenda kasi na vitu kama hivyo. Lakini Simba amepoteza mchezo na TRA. Nakumbuka pia TRA washawahi kucheza na Yanga, nao wakapoteza pointi mbili. Kwa maana si kupoteza kwamba walifungwa, ila walitoka sare. Yanga walisare na TRA, na kama utakuwa unakumbuka mara baada ya Yanga kusare na TRA, Simba akawa anaenda kucheza na Pamba pale Mwanza. Kilichotokea ni Simba nao wakasare. Lakini mchezo ambao umejirudia ni Yanga kwenda kucheza na Pamba, Simba anacheza na TRA. Kwa Simba ametoka sare, Yanga akawa ameshinda na Pamba. Kwa hiyo faida imeenda kwa upande wa Yanga, Simba wakisare katika mchezo huo. Nini ambacho kitatokea mbele ya safari? Pengine kuna mchezo ambao Yanga ataenda kupoteza, wanaenda kukutana na Azam, kuna mchezo mkubwa na pia na Simba. Huenda Simba akarudisha na mwisho siku akafufua zile ndoto za kwenda kuchukua ubingwa, lakini ubingwa kwa Simba ni mgumu sana. Hata mimi nikiutazama kuna ugumu sana kwa Simba kwenda kuchukua ubingwa kutokana na mazingira ambayo yanapitia sasa hivi. Huenda waendelee kujipanga zaidi, lakini michezo bado ni mingi na bado waendelee kuvuta subira. Huenda Heri akasogea karibu karibu na akaleta ile neema ambayo wao wataenda kuipata hapo baadaye. Lugano Isa ndio jina langu, nilikuwa napiga sori na Lugano Fredrick Lugano Mwakalebela. Wajina kwenye jina langu la Lugano, basi kuna mwingine anaitwa Fredrick Lugano Mwakalebela. Mpaka wakati mwingine, chao.
Oya wauni chobwe chobwe chobwe, wauni chobwedo, wauni chobwe chobwe chobwe, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni cho cho cho, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwedo, wauni chobwe chobwe chobwe, wauni chobwedo, wauni chobwedo.